Cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23. Wana wa Israeli wakaleta sadaka, lakini waliziletaje? Kwa moyo wa kupenda, hawakulazimishwa. Kwa moyo wa kupenda. Maana yake hawa watu hizo sadaka walizozitoa hawakulazimishwa, hakuna aliyelazimishwa. Maana yake anafanya kwa sababu ya Mungu. Atakayelazimishwa atafanya kwa sababu amelazimishwa, lakini atakayefanya kwa moyo atafanya kwa sababu amependa. Na hawa wawili, yupi anayepata thawabu kwa Mungu? Ni yule anayefanya kwa sababu ya kupenda, kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu ya kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka huwa inakubaliwa au kukataliwa kabla hata hujaitoa. Yaani sadaka mpaka unapoifikisha hapa tayari Mungu ameshaipokea au kuikataa kabla hata hujaitoa. Kipi kinachosababisha? Ni moyo. Yaani Mungu anaangalia moyoni kwamba huyu mtu ameleta hii sadaka kwa kulazimishwa au kwa kupenda. Unavyoamua tu kwamba hii sadaka nataka niende kuitoa, tayari Mungu ameipokea ama Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu alimpa mwanadamu uhuru wa kuamua. Kanuni ya Mungu sio kumlazimisha mtu. Kanuni ya Mungu ni kumpa mtu uhuru. Na ndio maana unaweza ukajiuliza, kama Mungu alijua ule mti Adamu na Hawa utawakosesha, kwa nini aliiweka pale? Aliiweka pale, lakini watu wakawapa uhuru. Mungu hampi mtu shuruti, hamuiti mtu kwa shuruti, hamwokoi mtu kwa shuruti, hamwambii mtu aombe kwa shuruti, hampeleki ibadani kwa shuruti, wala hamlazimishi mtu kutoa sadaka. Mungu anampa mwanadamu uhuru wa kuamua. Na ndio maana anasema mbele yako kuna njia mbili, unaweza kuchagua uzima ama mauti. Sio lazima, unachagua. Kwa hiyo Mungu alipoweka ule mti pale akawapa uhuru, unaweza mkaa au mnaweza msile, ni nyie. Alitusamehe dhambi zetu zote, kaishia hapo. Lakini swala la wewe sasa kuamua umfuate ama usimfuate lipo moyoni mwako. Unaweza kuamua umfuate au unaweza usiamue.